Bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV. Hii ni Entertainment Site na mimi ni Tino John. Bana, leo kwenye Entertainment Site as usual tunakusogezea zile story ambazo ziko hot sana, story ambazo zimechukua vibe au headline kupitia social network au platform mbalimbali ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter, na sasa tunasema tumeshavuka mpaka huko pande za Amazon. Bana, leo siko peke yangu ni mjengo, niko na
Life Shija ama Presenter Shija.
yeah, so kali, you see. Life Shija leo bwana, tunataka tujadili kidogo issue ambayo inamuhusu mwanamitindo kutoka Tanzania Hamisa. Yeah.
Mobeto, Hamisa Mobeto.
Hivi kajina kake kautana anajitaga nani? Bana, naye anasemaga kwamba naye ni miongoni mwa baby first, baby one Tanzania ni Hamisa Mobeto. Huyu ni mama wa watoto wawili. Mtoto wa kwanza alizaa na Majizo ya Chibu Dangote.
Majizo na mtoto wa pili kazaa na Chibu.
Bana, miongoni mwa wanawake ambao wamejaribu kutumia akili kubwa sana on town kama kudanga basi walidanga vizuri ni Hamisa Mobeto. Yaani ukizaa na mabosi wawili, wakurugenzi wawili wa media kubwa Tanzania, basi inshallah tunasema kwamba kikosekane kitu hata upaja wa broiler hawezi kukushinda kwa siku.
Haiwezekani.
Eba,
Unaambiwa mgagaa na upo hali wali mkavu.
mkavu, asante sana. Kwa hiyo unaposema mgagana upo wali mkavu, wali mkavu ndio nani sasa?
Ni methali tu hiyo. Hiyo ni methali tu, mgagaa na upo hali wali mkavu.
Wewe.
Hamisa Mobeto kagaagaa kwenye upo kwa wali mkavu hawezi kula wali mkavu, yani lazima mchuzi mchuzi ule na nini haviwezi kukosekana.
Kwa hiyo wakati huku mtaani ukisikia wewe ukiitwa wewe wali, unasema mimi wali, mimi ubwabwa. Kwa hiyo inakuwa design imekaa sana, au si?
Vyuma vimekaza katika nani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii. So poa.
Yeah, it's okay. E bana, tunataka tujadili leo kuhusiana na muonekano mpya wa Hamisa Mobeto. Juzi jana na leo Hamisa Mobeto ameendelea kuachia vipande vya video clip pamoja na picha ambazo zinamuonesha katika muonekano wake mpya. Mtoto sasa hivi kaumbika. Yaani mtoto ni nane nane, yani mtoto ni mtoto, mtoto mashallah.
Mtoto mbito.
Mtoto kakaa. Akidumbukia kwenye maji unajua kabisa maji yanacheza pa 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 pa. Mtoto kakaa. Ukisikia goma fulani hivi la Mario, basi unasikia mule ndani ndio kile kinachotokea kwa Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto amekuwa na muonekano mzuri sana, amekuwa na muonekano mpya. Zile story nyingi za kigodoro, zile story nyingi za Hamisa Mobeto kufanya surgery kwa ajili ya kutengeneza mwili bado zinaendelea kuwepo, but jana, juzi na leo ameamua kututhibitishia kwa kuweza kudrop zile video zake ambazo zinamuonesha katika muonekano wake clear. Hem, twende tukazitazame kidogo, alafu tukishazitazama tutarudi sisi kuendelea kubonga na wewe kwa namna ile ambayo tunautazama muonekano wa Hamisa Mobeto, si ndio?
Yep, lakini labda nikuulize Tino, kwa nini ni kwa kipindi cha muda mrefu sana Hamisa Mobeto amekuwa akizungumziwa kuhusiana na swala zima la muonekano wake, shape yake na vitu kama hivyo? Ni kwa nini? Kwa sababu toka muda mrefu ukiangalia walianza kusema kwamba navaa vigodoro, mara sijui kabadilisha shape, mara wengine. Yaani kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo mapya yanazidi kuibuka kutokana na Hamisa Mobeto kuhusiana na shape yake. Ni kwa nini?
Mimi nadhani labda tumpe nafasi mtazamaji akatazame hiyo video clip, akaiangalia vizuri, akishaangalia vizuri atarejea kwenye muonekano wake wa zamani wa Hamisa Mobeto, alafu sisi tukirudi sasa tunaanza sasa kuchambua kimoja baada ya kingine.
Baada ya kingine.
Hilo swali la kwa nini, imekuwaje na namna gani, vipi na leo yukoje, majibu tutayapata baada ya kutazama nini hiyo video.
Majibu utayapata baada ya kutazama hiyo kitu.
Basi twenzetu.
Bana, kama ambavyo umeona, nadhani umeona eh?
Nimeicheki, nimeiona vizuri.
Unamuonaje yule mtoto?
Mashallah.
Hivi unaingia mara ngapi pale?
Ah, wewe unanionaje mimi?
Bana, ile ndo shape ambayo tunaizungumzia au ndo muonekano mpya wa Hamisa Mobeto. Mtoto fulani hivi amekuwa mtoto fulani soft, unajua eh?
Yes, ni kweli. Na ukiangalia na kaanza kuachia hizi video toka alivyoenda Zanzibar kwenye birthday party ya mwanae Prince Dylan, tunaona kunakuwa na clip nyingi sana ama picha nyingi sana, na hasasa zikimuonesha kwamba akiwa kwenye maji au ndo zile wow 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 wow.
Wa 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 ya, kama ambavyo nilikuwa nimekuambia ni issue ya wa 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 wa. Inawezekana labda yule blaza yule afanya hu. Yule sio, unaona kama comment nyingi sana hu. Yule jamaa ambaye anatokea nchini USA ya Florida Marekani, namzungumzia Rick Ross. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahusishwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobeto. Kwa inawezekana Hamisa labda anajitengeneza tengeneza sana nini ili kawe katoto fulani soft simple yani, afu kakikaa kwenye ile chest ya Mnyamwezi.
Aweze kumudu.
Lakini unazungumziaje zile story ambazo zinasema Hamisa Mobeto anavaa sana vigodoro, lakini Hamisa Mobeto kwamba ameenda kufanya surgery? Unazionaje zile story kwako wewe ukiwa unasikia, how you feel yani?
Unajua siku zote kama nilivyokuambia, siku zote tunatakiwa kuweza kuweka mjadala kwa ajili, unaambiwa lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, sijui umenielewa. Lazima tuweke mjadala ili kuweza kupata solution ya kitu fulani. Hamisa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana kuhusiana na shape yake, sijui umenielewa, toka muda mrefu, si leo, si jana wala si juzi, yani ni toka muda mrefu Hamisa Mobeto mara sijui ndivyo alivyo, wengine hapana, anavaa kigodoro. Lakini tukisema kwamba anavaa kigodoro, kuna muda tunaona kabisa kwamba anaposti picha akiwa hajavaa, sijui umenielewa, lakini tunaona ile shape ipo inaonesha kabisa kwamba hii ni yenyewe. Labda tuseme kwamba anafanya surgery kwa ajili ya kuja kuweza kubadilisha shape yake na kuiweka katika muonekano ule. Sijajua, hajatuweka wazi, lakini tunaona kusema kweli shape zinabadilika kwa Hamisa Mobeto. Tunaona kabisa kwamba yani kuna muda unamwona yuko hivi, alafu kuna muda unamwona yuko hivi. Sijaelewa kuna kitu gani behind the scene.
Bana, kama Life Shija elewi kuna kitu gani behind the scene, mimi in front of the camera nitaelewa vipi? Mchongo ni kwamba Hamisa Mobeto amekuwa na muonekano mpya, lakini huu muonekano bwana umekuwa ni tofauti na siku mbili tatu za nyuma. Inawezekana kwamba sasa hivi ameanza kutumia kilo 2 kilo 3 za msosi, na ndio maana muonekano wake umekuwa katika standard sana. So nataka nijue kwamba wewe ambaye unatazama kupitia CN Online TV unatazama vipi muonekano wa Hamisa Mobeto, how she is looking? But mimi na Life Shija kupitia Mjengoni tunaamini kwamba Hamisa Mobeto bwana ameanza kula vitu vinono, si ndio maana yake?
Kule Zanzibar au wapi?
Sijajua, maana Zanzibar imekuwa kama ni sehemu tu ya kutuonesha muonekano wa Hamisa Mobeto, but so far so good. Tunajua wewe pia utakuwa na maoni yako kuweza kupitia CN Online TV, ukaweza kucomment au ukaweza kuangalia namna ambavyo Hamisa Mobeto she look nowadays, and then later time nakuja kudrop comment yako kupitia CN Online TV. Bana, ulikuwa na Tino the Dragon D Dark Dura Mnyama, uweze kunicheka kupitia Instagram page yangu as Tino the Dragon, Facebook as Tino John. Ukanifollow kule kwa ajili ya mastori ya kiujanja sana kupitia CN Online TV. Na sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mcutie.
Life Shija, unaweza kunicheki kupitia Instagram page yangu ambayo ni Presenter Shija.
But usisahau kusubscribe kupitia channel account yetu ya CN Online TV kwa kubonyeza kialama kidogo cha kengele ili utaniona notification sisi tunapokuwa tunaachia vitu vyetu, unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile story hot on town.